Yeah. Paulo katika Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25 aliwahi kusema, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Lakini pia huko usemi wa Waswahili wanaosema kufilisika kwa tajiri bado ni utajiri au ndio utajiri wa maskini. Kufilisika kwa tajiri ndicho kiwango ambacho maskini aweza kujiita kuwa tajiri. Maskini akifikia kiwango cha tajiri aliyefilisika, maskini aweza kujiita kuwa ni tajiri. Kwa namna gani? Kwa namna ya kwamba maskini tajiri anaweza akawa alikuwa na magari pengine 500, alikuwa na nyumba, anajenga nyumba hata 20, 30 na alikuwa na viwanja kadha wa kadha, lakini kwa bahati mbaya akashindwa kuzimalizia zile nyumba, akashindwa kuyaendesha yale magari, akawa ameyapaki tu akiwa anatafuta njia za kuja kuyaendesha. Watu wasipoyaona magari hayo, wasipoona nyumba hizo zikashindwa kukamilika, huwa wanasema tajiri amefilisika. Magari hatuyaoni barabarani sasa hivi, yamepaki, anashindwa kuyaendesha, anashindwa spare, anashindwa kuweka mafuta. Nyumba zake hizo alikuwa anajenga kwa spidi, lakini sasa ameshindwa kuweka bati, ameshindwa kuchapia, ameshindwa kuweka magrili, ameshindwa kupaka rangi. Tajiri kafilisika. Lakini maskini akijenga nyumba kama hiyo akashindwa hata kupaka rangi, kwake watu wanaanza kusema akapiga hatua, tajiri siku hizi. Maskini akinunua gari hata bovu likasukuma kwenda nyumbani kwake, watu wanaanza kusema amepiga hatua kwa sasa, sasa hivi ni tajiri, kanunua na gari, ni bovu, lakini hata kwa hatua kununua hilo bovu bado akapiga hatua. Kwa hiyo kufilisika kwa tajiri ndiyo utajiri wa maskini. Ninasema haya kimaanisha kwamba jitihada zangu na mipango, malengo, makusudi yangu mimi, nilikuwa ningetaka kuweza mengi sana. Nilikuwa ningetaka kuwa daraja la wengi kuweza mengi sana. Mipango hiyo, makusudi hayo, uwezekano huo haujafa kwa sababu ilikuwepo mipango yangu, kama Paulo anavyosema, neema ya Mungu pamoja nami. Kama vile ambavyo Mungu anamwambia Musa, anamwambia Joshua, Mungu anamwambia Joshua kwamba uwe hodari tu na moyo wa ushujaa mwingi. Tafsiri yake ni kwamba mwanadamu ana kipande cha mambo kufanikiwa licha ya Mungu mwenyewe kwamba ndiye anayefaa, anayeweza kufanikisha, kufinalize, kukamilisha, kuwezesha, lakini mwanadamu ana kipande cha mambo makubwa kufanyika. Ndio maana wapo wanaosema kwamba hapana, Mungu mwenyewe ndo anayefanya, asingeweka ufanye bidii, asingeweka uwe shujaa, asingeweka uwe makini, asingeweka uwe mwema, asingeweka instructions, asingeweka taratibu kadha wa kadha. Ingekuwa ni yeye mwenyewe Mungu anayefanya mambo makubwa, yani ndo anayechagua nitumie huyo kufanya makubwa, nitumie huyo. Yasinge, yani kusingekuwa na utaratibu wa mwanadamu kuishi. Lakini mwanadamu akiishi utaratibu fulani, akawa na bidii kwenye jambo fulani, makini kwenye jambo fulani, hodari kwenye jambo fulani, mwenye uthubutu kwenye jambo fulani, automatically yako mambo fulani makubwa yanaweza kaja kufanyika kupitia mwanadamu huyo. Kwa hiyo wale wazee wa kwamba usiseme mimi ningefanya makubwa, sema Mungu angefanya makubwa. Nataka nikujulishe, Mungu hufanya kwa mwanadamu mwenye bidii, anayetoa ushirikiano, mwenye mipango ya kutaka kufikia hatua hiyo. Ndio maana Mungu anamwambia Daudi katika Samueli wa Pili sura ya 7 anasema Daudi, mimi sikuwahi kuagiza mtu anijengee hekalu au hema ya kukutania, na wale ambao hawakujenga sikuwahesabia kuwa wana dhambi, lakini wewe umewaza kutaka kunijengea, na kuongeza tu baraka hii ya kwamba ufalme wako hautaondoka kwenye nyumba yako kama nilivyoondoa kwa Sauli, na watoto wako hata wangetenda dhambi vipi, bado nitawaadhibu tu, lakini ufalme sitauondoa milele. Elia alikuwa mwanadamu wa kawaida kama sisi, aliomba kwa bidii. Kilichotofautisha, aliomba kwa bidii. Kwa hiyo wazee wa ni Mungu tu anayefanya, angefanya na kwako yafanyike makubwa ukiwa umebweteka, ukiwa akili yako hauipi ushirikiano wa kuifanyisha ilivyotakiwa ifanye, ikiwa nguvu zako, mwili wako unaubweteka tu, unaacha Mungu ajafanye, utakufa ukiwa mnyonge na wahovyo sana. Kwa hiyo naweka sawa maneno haya naposema, nilikuwa nimekusudia kupitia mikono yangu na maisha yangu yafanyike mambo makubwa sana, makubwa yenye faraja kwa wengi, yatakayotoa mlango kwa wengi kuweza kunusurika, kupona, kufaulu, kuvuka. Kiujumla, mimi ni moja kati ya watu ambao nimevuka kwa kiwango fulani, kwa sababu ikiwa kuna vitu, mambo kadha wa kadha yanayostahili mwanadamu, mimi niko nayo na nimewezesha hata watu wawili watatu, basi mpango wangu ulikuwa kupiga hatua kubwa kuliko hapa, na haujafa. Nirudie tena, rejea tena hapa, zoa comment vya haraka haraka, usiseme sasa, usiseme lugha za kukata tamaa. Haujafa kabisa, lakini kwa mimi mwenyewe kiujumla ni shujaa, lakini aliyevunjwa viungo na kujikuta sina nguvu za kusimama kwenye miguu, kwenye viwiko, lakini Mungu aweza kufanikisha lolote kubwa kupitia maisha yangu, kama alivyosema Ayubu, akasema hata mwili wangu usipomwona Mungu, roho yangu itamwona Mungu, nitamwona Mungu kwa roho yangu tu. Kwa hiyo hata mwili wangu na viungo vyangu na vipaumbele vyangu na jitihada za hapa na pale zisipotoa ushirikiano wa mimi kufanikisha mambo makubwa, naamini Mungu kwa neema yake mwenyewe atafanikisha, anaweza akafanikisha makubwa hata kuliko niliyokuwa nimefikiria yangeweza kufanyika. Ndio maana nimesema kwa hapa amebaki Mungu tu kufanya makubwa kupitia maisha yangu. Mimi binafsi, ukisikia mtu ambaye haoni mbele, haoni kesho yake kuna nini linaweza likaja kufanyika. Yaani kwa mfano 2023 mimi sina maono yoyote, sina mpango wowote. Nitaishi, nitafanya kila litakalokuwa ndani ya uwezo wangu, litakalonikuta ndani ya mwezi huo, ndani ya wiki hiyo. Lakini mimi binafsi sina maono yoyote, sina malengo yoyote, yani sina yoyote kwa sababu sina malengo yoyote, sina maono yoyote, ila nitaendelea kutimiza mapenzi ya Mungu ambayo kwa vyote vile anaweza akapelekea kufanya makubwa sana. Lugha rahisi niliyokuambia, sioni chochote, sioni chochote. Leo sitafafanua undani sana, bila shaka baadhi yenu mnafahamu, lakini ni kwamba kwa nini sioni chochote? Pana mambo kadha wa kadha. Kwanza, uwezekano wa kuwa uraiani ni mdogo. Kwa maneno yangu yote ninayoyazungumza, uwezekano wa kuwa uraiani ni mdogo. Kwa maneno yangu mengi ninayozungumza, nasikia ni matusi huku duniani. Hata kwa nyie wawili watatu mlioelewa, asante. Lakini kwa wale wanayesemwa eti ni ma VIP, eti ni wenye mamlaka, kwao wanasema kila nalosema mimi ni matusi, wananiambia niseme kama wanavyosema watu wengine. Sasa mimi Au watu wengine wanaonifananisha nao wengi naona ni vibaka tu, naona ni vibaka. Sasa mimi siwezi kuwa kibaka. Au wengine wanaonifananisha nao mimi naona ni wahuni tu, mimi siwezi kuwa muhuni kwa mtazamo wangu. Kwa hiyo haya maneno nawaudhi kwamba siwezi kuwa kibaka kama hao vibaka wanaotaka nifanane nao. Kwa sababu hiyo wanafikiria mimi si mtu mwanadamu anayestahili kuishi salama ama uraiani ama kuwa hai duniani, na inawezekana Mungu anaweza kuwaruhusu wakatimiza hayo kama vile ilivyotokea kwa mtoto wangu. Na ikumbukwe mimi sijafiwa na mtoto, mimi nimefiwa na wokovu, nimefiwa na imani. Ni kwangu ni zaidi ya kilichoondoka, ni zaidi ya mtoto. Sijajua uta define vipi wewe, una uhuru wa kufafanua kwa sababu huenda na wewe umewahi kufiwa. Mimi sijafiwa na mtoto, mimi nimefiwa na wokovu, na bila shaka na jina lake ilikuwa wokovu. Ni wokovu, na Mungu mwenyewe anajua anachoweza kufanya. Kwa hiyo nafanya kongamano ambalo ningetamani kurithisha watu roho iliyo ndani yangu. Okay, hata kama imeishia hapa, ila naamini mtu mwingine anaweza kaja na hesabu nzuri utakapokuwa umefika eneo kama hili ambalo mimi sioni chochote mbele, wewe ukapiga hatua 5 zingine mbele, kwa kuwa hata mimi nilikikuta kijiti hiki katika mazingira ambayo baba zangu baadhi walionitangulia niliona hawaoni mbele kabisa, hawaoni mbele kabisa. Mimi nikakichukua pale waliposhindwa kuvuka, mimi nilivuka, nilikuja hatua 10, 15 mbele, na mimi mbele naona kumeziba, kumeziba. Kwa hiyo ningetamani kukurithisha roho nilionayo, kukuonyesha mapito niliyopita yaliyounda roho nilionayo. Nilikuwa jirani na watu gani, nguvu gani imefanya kazi ndani yangu, hekima gani, msaada gani wa Mungu nimeuona katika maeneo kadha wa kadha, msaada gani wa Mungu nimeona katika maeneo kadha wa kadha, uliniwezesha kwa sura gani na kwa namna gani. Hii itakusaidia nafikiria kuweka roho yangu ndani ya watu wengine, lakini hii ni kwa sababu pia naweza isiwepo kwa namna moja ama nyingine wakati wowote, wakati wowote, na hakuna tatizo, kuna tatizo kwangu kwa sababu maisha nilipewa ni zawadi tu, na nilipewa kuishi na kuyafanya yale yote ambayo Mungu angeweka kinywani mwangu na yale ambayo ningeyaona kwamba inatakiwa yafanywe. Kwa hiyo tarehe 12 hadi tarehe 18, yeyote ambaye sehemu ya roho yangu, kipawa na hatua niliyokuwa nayo ilikuwa mvuto sana, ni mvuto sana, uje hapa Kambi Kuu Mbeya, Kikosi Kazi cha Injili kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 18. Lakini pia ningetamani unayetaka hautakuja, utakuja kuwezesha. Nimebeba mzigo kwa miaka mingi na sasa kwa kweli nguvu sina, uwezo sina, ila kongamano lenyewe lazima lifanyike, hususan kwa walio na haja kabisa kufanya ibada, lazima lifanyike. Lakini mzigo wa kuhandle nimeubeba, nimelemewa, na sasa mnafahamu sina nguvu ya mambo mengi kuyafanya ambayo yangeweza kunipatia fedha kwa ajili ya kununua vyakula kwa ajili ya washiriki. Ni kweli huwa tunaagiza kila anayekuwepo atoe zaidi ya shilingi 20,000 kwa ajili ya chakula aliye nayo, lakini wako watoto wetu wanaotoka Chato, wanaotoka Nyakanazi, wanaotoka Songea, wanaotoka Mwanza, wanaotoka Dar es Salaam, wanaotoka Arusha, wanaotoka wapi, Geita, wapi. Kwa kweli kuna wakati mwingine tunasema hata ungepata nauli tu ukashindwa hela nyingine yoyote ya ziada, njoo tufanye ibada. Hao ndio ambao huwa tunagharamika wengine zaidi ya uwezo tulio nao. Kwa hiyo Uliye mdau wa Kikosi Kazi cha Injili popote ulipo duniani, ni neno la Mungu. Kama unaweza ukanunua debe 100 za mchele, na ukumbuke kwa sasa no, hatufikagi debe 100, debe 50. Ukumbuke kwa sasa debe moja ni pengine 60,000. Kwa debe 100 ya tunafika kumbusho hapa, debe 100 ni karibu milioni 5. Unaweza ukanunua ng'ombe, nyama ya ng'ombe 50,000, no, laki milioni 1, 800,000, kiasi chochote unachoweza. Unaweza ukatoa kiasi chochote cha fedha unachoona vema. Lakini hata utakaye kuja wezesha. Una uwezo wa kumiliki fedha yoyote, basi usidhani tunaotumia tusingekuwa na nyumba za kujenga, tusingekuwa na wazazi wa kuwapa, ndugu wa kuwapa, tusingehitaji kuwekeza zikawa nyingi zikawa benki kwa ajili ya matatizo yatakayotukuta baadaye. Lakini tunaamua kufanya hivi kwa sababu tumepewa kuishi leo, na pengine akiba ya kweli ya mwanadamu ni kufanya mema mengi na kuwezesha watu wengi kuacha uovu na kumkaribia Mungu. Ni furahi kutangaza kitabu hiki cha mtoto wangu Herbert Mlelwa kutoka Dar es Salaam, ambako nyuma akaweka picha yangu na maelezo yangu kadha wa kadha hapa. Anasema maisha bila tamaa ya zinaa, maisha bila tamaa ya zinaa. Huyu kijana ni msomi, anajiita Dr. Mlelwa. Amesoma chuo akiwa ameokoka imani hii, amesoma sekondari mwishoni, baadaye akasoma chuo Muhimbili pale akiwa ameokoka imani hii, lakini pia ni kiongozi wa kanisa la Kikosi Kazi cha Injili pale Dar es Salaam. Hajaoa, lakini kwa mafunzo ambayo ameandika nukuu chache na vitabu rejea hapa, kwamba karejea vitabu vya Mchungaji Mbarikiwa, mahubiri ya Mchungaji, kaandika vitabu vyangu vyote hapa ndani ambavyo anasema ni mwongozo wa hatua aliyopiga. Ameishi chuo bila zinaa, ameishi chuo bila zinaa. Ni kiongozi wa kanisa, kakutana na mabinti wa kila namna bila zinaa, na ni mmoja ya kijana ambaye hayumbishwi na mwonekano fulani wa kiumbe anayeitwa mwanamke. Ni kwa jinsi gani huyo kijana ana uwezo wa kuishi maisha hayo? Amesema ametokea hivyo baada ya kuhubiriwa sana na Mchungaji Mbarikiwa, ambaye kwa sehemu kubwa mimi mwenyewe bila shaka mnafahamu kwamba kwenye maeneo yani ya dhambi huko mimi siogopi jehanamu, yani nina ufahamu mzuri wa kuangalia dhambi ilivyo na hasara kwenye maisha haya ya kawaida, na kwa sababu hiyo naacha dhambi kwa kukimbia hasara na kufanya mema kwa kufuata faida. Kwa hiyo huyu kijana kaandika kitabu, kaandika topiki za ajabu sana humu ndani zenye ufahamu wa juu, lakini ni kitabu kilichotokana na yeye alivyoshinda. Nasema hivi, kijana yoyote ni mwanafunzi, ni mwanachuo, ni mtu wa dini yoyote, ni mchungaji, umeoa, hujaoa, kitabu hiki kitakujulisha kuishi bila tamaa ya zinaa. Sio bila kuzini, bila tamaa ya zinaa, maisha bila tamaa. Yani kule kumfikiria mwanaume ni anakuchanganya, mwanamke anakuchanganya, yani kule ndo hautakuwa nako. Kitabu hiki kimeandikwa na mtoto wangu, watoto wanaorithi, wanaojaribu kubeba roho yangu yote niliyonayo kwa kuimba, kupiga mziki, kuwa na studio, kuhubiri kwa bidii mitaani. Leo hii wako mpaka kuandika vitabu. Kitabu hiki si tu kwa sababu kimeandikwa na mtoto wangu, lakini nakiona ni kitabu cha maana sana sana kwa kiumbe yoyote uliyepo duniani kuishi, kwa sababu najua wengi hawaamini kama makalio makubwa ya wanawake yanaweza yakatoka kichwani mwako Ama wengi mnajikuta unazini, na ukizini unakuta kuna vitu vingi umeharibu uhusiano, heshima yako umeharibu, uhusiano wako na watu fulani umeuharibu, mtazamo, uhusiano na mke wako, pengine na wazazi wako na ndugu zako umeuharibu, usingetaka, na unatafuta njia za ni kwa namna gani naweza nikavuka hapo, na unashindwa. Nikwambie kijana huyu yeye hajaoa, lakini mpitie, soma kitabu chake, nenda mahali alipo, utagundua ameweza sana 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 kuishi maisha na akaandika mbinu, njia, namna zilizopelekea aweze kuishi maisha hayo. Jipatie kitabu hiki popote ulipo duniani, vimo kwenye soft copy popote pale duniani utakipata, lakini vipo kwenye hard copy popote pale Tanzania na duniani waweza kutumiwa ikiwa unataka hard copy. Waweza kutumiwa kitabu hiki, Maisha Bila Tamaa ya Zinaa, Maisha Bila Tamaa ya Zinaa, maisha kuishi bila kuvurugwa na makalio makubwa, sui mapaja meupe, sui manene, sijui mwanaume mwenye six pack, sui mwanaume mrefu, sui mwanaume mwenye hela, sui mwanaume aliyenyooka, sui ubinti namba 8, sijui mwanamke mwenye maziwa makubwa, sijui mwenye mwembamba, yani kutovurugwa. Zimo password za kutosha kabisa, na ukijua nimeongelea kitu, unajua naongelea ufumbuzi mkubwa sana, kubwa sana. Watoto wangu wengi wameandika vitabu, ila wengine naambia mnaandika mambo makubwa kuliko umri wenu. Hivyo watu wanaweza akashindwa hata kuelewa, akajua ume experience muda gani mambo haya unayoyaandika. Wengine nimeambia hapana, hiki sasa kinaendana na umri alio nao. Mwingine alikuwa anasema nataka niandike wokovu wa kweli. Akasema sasa usiandike wokovu wa kweli tu, una umri mdogo, watu wanaweza akashindwa na kupata experience yako ya kutosha. Hebu nenda mbali zaidi, kulingana na kwamba nimekuona umeshinda, andika wokovu wa kweli kwa maisha ya ujana, chuo, sekondari. Wokovu wa kweli kwa maisha ya ujana, chuo na sekondari. Yaandika hayo maisha kwa sababu na ya juu nimeyaweza. Andika. Mimi nahubirigi watoto wangu wahubiri walivyoviweza, na hasa vikiwa hot katika ule wakati wanaokuwa wanaviweza, ndipo watangazo wajulishe watu wengine kwamba inawezekana. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Sema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayefiwa, atakayeteswa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ndiyo maana ya neno Maranatha.